Four components of an effective vision.
Sasa huko unaendelea kuandika. Sasa tunaenda kwenye vipengele vinne vya maono yenye ufanisi.
And this is a little bit of a review from our first session from our brother yesterday.
Haya ni kama marudio kwa sehemu kwenye mafundisho ya jana.
So we'll build off of that.
Tutajengea kwenye yale ya jana.
An effective vision
Maono yenye ufanisi,
is how a problem is discovered and addressed.
kipengele cha kwanza ni kwamba jinsi gani tatizo limegunduliwa na kushughulikiwa.
For Nehemiah, it was a broken down wall.
Kwa Nehemia tatizo lilikuwa ukuta uliovunjika.
For you in your city, it could be something else.
Kwako wewe inaweza ni mji wako na jambo fulani lingine, tatizo lingine.
But you'll see the problem,
Lakini utaona tatizo.
and then the second thing you'll do
Alafu sasa jambo la pili kwenye maono yenye ufanisi
is provide the solution.
ni kuleta utatuzi au suluhisho.
A good vision doesn't just inspire people.
Maono mazuri hayaishii tu kuhamasisha watu.
It helps them put their hands to a good work.
Inawasaidia watu wafike hatua ya kuweka mikono yao kutenda kazi.
An effective vision also has this third thing.
Maono yenye ufanisi ina jambo la nne, jambo la tatu,
The vision is a reason that something must be done.
ina sababu kwa nini jambo fulani lazima lifanyike.
There may be a lot of problems to address in your community,
Inawezekana kuna matatizo mengi ya kushughulika nayo katika jamii yako.
but you need a reason to do that thing.
Unahitaji sababu kwa nini ufanye hilo jambo.
That reason will help center the people you're leading.
Sababu hiyo itawasaidia watu wako waweze kukaa vizuri, wale unaowaongoza.
Nehemiah didn't just want to fix a wall.
Nehemia hakutaka tu kurekebisha ukuta.
The wall represented the spiritual reality that the city was in distress.
Tunajua kwamba ukuta ule unawakilisha hali ya kiroho ya mji ule ilivyokuwa.
The wall was a physical picture
Ukuta ulikuwa ni picha inayoonekana
of an internal spiritual issue.
ya hali ya ndani ya kiroho ya watu wa mji ule.
So they needed to put their hands to a good work.
Kwa hiyo alihitaji watu wafike hatua kwamba waweke mikono, waingie kwenye utendaji wa kufanya kazi.
And you know the fourth thing in an effective vision is this.
Maono yenye ufanisi pia, jambo la nne,
The reason inspires the people to do it now.
kwamba ni sababu inayopelekea watu kufanya jambo sasa.
What happens is we take time to let the vision sink into our heart.
Kinachotokea ni kwamba sisi tunachukua muda kwanza yale maono yazame ndani ya mioyo yetu.
But once we share that vision with our people,
Lakini tunapoyashirikisha yale maono kwa watu wetu,
once we rally a team around the vision,
tunapohamasisha timu ile kwa watu wetu,
it's time to act.
ni muda sasa tayari wa utendaji.
Have you ever been around somebody
Umewahi kukutana na mtu
that was always talking about a great idea,
ambaye yeye kazi yake siku zote ni kuzungumza yale mawazo mazuri alionayo,
but they never had any action behind that idea?
lakini hawana matendo yanayofuatia ya kutekeleza yale mawazo?
What happens is we call that type of person lazy.
Tunamwitaga yule mtu ana jina maarufu, anaitwa mvivu.
We call that person double-minded at times.
Tunamwitaga yule mtu mtu wa nia mbili.
And so what we need to do as leaders
Kwa hiyo sisi kile tunachopaswa kufanya kama viongozi
is once we have the vision
ni kwamba pale tunapokuwa na maono
and then we share that vision,
tukayashirikisha kwa watu,
it's time to act.
ndio wakati huo sasa wa utekelezaji wa kufanya vitu.
Amen?
Amen.
The second thing we want to talk about today
Baada ya kuona hizo sehemu nne za maono yenye ufanisi, jambo la pili tunaenda kuangalia leo,
connects to what I just mentioned,
ili jambo la pili linaungana na kile ambacho nimesema sasa hivi,
is when you communicate your vision,
ni kwamba wakati sasa utakapokuwa umeyaleta maono yako kwa watu,
address the issue immediately.
shughulikia mambo kwa haraka.
We saw in the verse in Nehemiah
Tuliona kwa Nehemia
that after the people said, let us rebuild,
Watu waliposema haya na tujenge,
the Bible says they began this good work.
Biblia inasema wakaanza hii kazi njema.
The people got busy doing the work of the ministry.
Watu walianza kushughulika na kazi ya Mungu.
And so in America, there's a pastor named Tommy Barnett.
Kule Marekani kuna mchungaji anaitwa Tony Barnett.
Yeah, all right. And he is a pastor of a very large church.
Yeye ni mchungaji wa kanisa kubwa sana.
Thousands and thousands of people attend his church.
Maelfu na maelfu ya watu wanahudhuria kanisani kwake.
He's been there for over 60 years.
Amekuwa mchungaji pale kwa zaidi ya miaka 60.
He's almost 80 years old.
Yeye mwenyewe ana umri kama wa miaka 80.
And he still lives his life around two ideas.
Bado akiishi kwenye mawazo mawili tu.
The first one is this:
Wazo la kwanza alilonalo,
find a need and fill it.
tafuta hitaji na ujaze, jazilize hilo hitaji.
In other words, in your communities,
Kwa maneno mengine, kwenye jamii yako
there are many needs.
kuna mahitaji mengi.
And when God gives you a vision to meet those needs,
Na Mungu akikupa maono ya kukutana na yale mahitaji, nenda kutana na hayo mahitaji.
then go meet them. And the second thing is this:
Na jambo la pili ni hili,
find a hurt and heal it.
tafuta mahali penye maumivu na ulete uponyaji.
People in your community are hurting.
Watu kwenye jamii yako wana maumivu.
The greatest thing any church can do for a city
Jambo kubwa ambalo kanisa lolote linaweza kufanya kwa ajili ya mji wake
is bring healing to where the hurt is.
ni kupeleka uponyaji mahali wanaumia watu wenye maumivu.
So when Pastor Tommy started his church,
Kwa hiyo mchungaji Tommy wakati ameanza kanisa lake, lilikuwa kanisa dogo sana.
it was very small. But he lived these two ideas out
Na yeye aliishi kwenye haya mawazo mawili na kuyatendea kazi
year after year after year.
mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka.
And now today his church is thousands and thousands of people
Na leo kanisa lake lina watu maelfu na maelfu,
reaching thousands and thousands of people.
likiendelea kuwafikia watu maelfu na maelfu.
But it all started around those two very small ideas.
Lakini ilikuwa imeanza kwenye hayo mawazo mawili tu.
So what I want you to do right now
Na tamani sasa, jambo unalotaka kufanya sasa hivi,
is take just a few minutes,
uchukue dakika chache,
and I want you to think about the needs in your city.
jaribu kufikiri mahitaji yaliyopo kwenye mji wako, pale ambapo kanisa lako lipo.
And I want you to make a list of a few of those needs.
Na ningependa uandike hayo mahitaji, orodha chache tu ya hayo mahitaji, orodhesha.
And I want you to be able to use that list in the weeks to come
Na natamani utumie hiyo orodha ya hayo mahitaji ulioandika kwa wiki inayofuata
to pray over that list you're making right now, about to make,
kuomba kwa habari ya hayo mahitaji utakayokuwa umeandika, mahitaji ya jamii yako.
and see what of those needs you can fill or you can heal.
Na uanze kuona ni mahitaji gani ambayo utaenda kuyatendea kazi au kuwapatia wanachohitaji au ukawaponya.
So take a few minutes and write down some needs you know that are in your city, your family, your church.
Kwa hiyo chukua muda sasa hivi, anza kuandika hayo mahitaji ambayo unayajua katika jamii yako, mahali pale ambapo Mungu amekuweka. Naenda kuangalia, alafu baada ya hapo jambo la tatu, kile ambacho naita tofali la tatu.
Cast your vision to the right people at the right time.
Jambo la tatu ni kwamba yapeleke maono yako kwa watu sahihi na kwa muda mwafaka.
Now, I have three daughters back home,
Mimi na watoto wangu wasichana wawili,
and I have two daughters that are teenagers.
lakini pia nina wasichana ambao wana umri wa chipukizi.
And I think maybe some of you are like me.
Naamini wengi wenu, baadhi yenu ni kama mimi.
Your kids come up to you,
Watoto wako wanakuja kwako,
and they need to talk to you about certain things,
wanatamani kuongea na wewe mambo fulani,
or they need you to do certain things for them,
au wanataka uwafanyie jambo fulani.
right in the middle of when you're busy doing something for yourself.
Wanakuja ule muda wewe ndio kwanza una jambo unapambana nalo.
And you have to teach your children about timing.
Na wakati mwingine unawafundisha watoto wako, hebu muwe mnaangalia na muda wa kuongea na baba.
You know, when it's time to go to bed,
Wakati sasa kwa mfano muda wa kwenda kulala,
it's not time for your kids to start asking you all the questions they need answered for the next day.
kwa mfano sio muda mwafaka watoto waanze kukujazia maswali kuhusu kesho.
So I've had to teach my children
Kwa hiyo mimi nikakuta nawafundisha watoto wangu
to find the right time to talk about things.
kuwaambia muwe mnakuja kwa muda mwafaka wa kuzungumza mambo wanayotaka kunishirikisha.
Church is the same way.
Kanisa pia liko hivyo.
We need to talk to our people.
Sisi tunahitaji kuzungumza na watu wetu,
We need to gather our teams
tunahitaji kukusanya ile timu yetu wakati mwafaka.
at the right time. You don't want your people to be tired,
Uhitaji kufikisha watu wako mahali sasa mpaka wamechoka.
and you gather them all together while they're tired
Unawaleta hivyo hivyo wamechoka, njoni hivyo hivyo.
and say, we're going to do all of this hard work,
Alafu unawaambia tutafanya kazi hizi zote hata kama mmechoka.
and it's going to be really hard,
Na unawaambia kazi yenyewe ni ngumu, lakini tupambane twende.
so let's go. And they're like, we're tired, Pastor.
Alafu wangetamani kusema mchungaji, tumeshachoka.
And then maybe you're like me, you're going to say, well, that didn't work.
Na wewe unaweza kawa kama mimi alafu sema naona sijafanikiwa.
And you're thinking that you've somehow failed.
Na unajiona kama nimeshindwa hapa.
And in all actuality,
Na katika uhalisia wake
your people loved the idea.
watu wako wamependa kile ulichowashirikisha,
You just caught them while they were tired.
lakini tu ni wewe umewavamia wakati wamechoka.
So just like with my children,
Kwa hiyo kama mimi nilivyofanya kwa watoto wangu,
we have to find the right time to share the vision.
tunahitaji muda mwafaka wa kuwashirikisha watu maono.
And here's the other side of timing.
Na huu ni upande mwingine kuhusu kujali muda mwafaka.
Because we're so busy,
Kwa kuwa sisi tuna mambo mengi tunayofanya,
and people say, well, Pastor, what's the vision?
na watu wanasema, wanatuuliza, mchungaji, maono yetu, maono ni yapi? Maono ya kufanyia kazi.
And then the people are looking for leadership.
Na watu wanawatazama, wanaangalia, wanahitaji uongozi.
You tell them, oh, if I only had more time.
Na unawaambia kwamba nitawaambia nikiwa na muda.
Only if we had more people.
Na tutaona kama tutapata watu wengi zaidi tutafanya.
If we only had smarter people
Kama tukiwa na watu wenye werevu, wenye akili, au watu wenye pesa,
or wealthy people or skilled people,
au watu wenye ujuzi, tutafanya mambo makubwa wakati huo.
we could get more done. But I've come from America to tell you this today.
Na mimi nimetoka Marekani kukuambia jambo hili leo.
God has given you the exact team you need for your vision.
Mungu ameshakupa tayari watu unaowahitaji kwa ajili ya maono yako.
Amen? Amen. Praise God for the people that you have.
Mtukuze Mungu kwa watu ambao tayari unao.
What, amen? If we don't praise the people that we have now,
Tusipowatambua watu ambao tayari tunao
and we spend time wishing we had those people over there,
na tukaanza kupoteza muda kutamani kuja wale ambao hawajaja waje.
not only do we not have those people,
Si tu kwamba hatutawapata wale wa kule,
our people here with us
lakini wale tulionao hapa
may decide to go join those people over there.
wataondoka, wanaweza kwenda kuungana nao wale ambao tunawasubiri waje.
And we'll say, well, why did they leave? What did I do?
Na wakati wakiondoka sasa, kwa nini wameondoka? Nimefanya nini?
It was only because people need to be appreciated.
Ni kwa sababu tu watu wanahitaji kutambuliwa.
People need to be celebrated.
Watu wanahitaji kusherekewa wanapofanya jambo.
And Pastor Justin's going to talk about that later today.
Na mchungaji Justin atasema hayo baadaye atakaposimama.
In a book by John C. Maxwell,
Kitabu ambacho alikiandika mtu anasema anaitwa John C. Maxwell.
and I see some of you shaking your heads that you know who this author is.
Ninaona wengine mnatikisa vichwa kwamba kitabu hiki mnakijua.
I saw many of his books in a bookstore in Dar es Salaam.
Vitabu hivi nimeviona kwenye sehemu ya maktaba ya vitabu kule Dar es Salaam.
In his book, he has this Chinese proverb.
Kwenye kitabu chake kuna hii mithali ya Kichina.
If your vision lasts for a year,
Inasema kama maono yako yakidumu kwa mwaka mmoja,
go plant wheat.
nenda kapande ngano.
If your vision lasts for 10 years,
Maono yako yakidumu kwa miaka 10,
Go plant some trees.
Nenda kapande miti.
If your vision is for a lifetime,
Kama maono yako ni ya maisha yote,
go plant people.
nenda kapande watu.